Hapa ni Lang'ata umbwa.
Niwaambie, mute hapo kwa Lang'ata, niwaambie hapo ni, wacheni kuambie we umbo, hapo si Lang'ata, hapo ni Kiambu Law Courts na mulikuliwa pesa yenu. Maana niliambiwa niende Lang'ata nichukulie video hapo nje, mufikiri nimelala Lang'ata. Take it that to those OCS, OCPD. Enda sasa nikwambie, sijawahi hivi no. Kama kweli nililalishwa Lang'ata, waambie wakupatie uniform. Sasa nimekutobolea siri, mulikuliwa pesa na nikapewa 20,000 ya kunyamaza. Umbwa nyinyi, hii inaitwa Kenya, Kenya yetu. In your dreams mungemwambia huyo Bogibenda walete video nimelala Lang'ata. Sasa leo nimewatobolea siri. I was given 20,000 Kenyan shillings to keep quiet.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Burini yale makaburi ya ninio ya Likoni, nitachunguza mpaka mamako mahali alizikwa. I swear to the living God I'm going to pay that guy 10,000. Nionekane kwa video na chimbua kaburi la mama yako, nikichukua video nikuletee, ndio utajua mimi ni ule msee. Muulize JB Kiparangoto kwa nini aliweka CCTV mwitu kwa geti ya kwao kama sio mimi. Baby, punguza volume. Muulize aliweka CCTV mwitu kwa nini? Nilikuwa nataka kwenda nimtese mama yake, ndo wakaweka hiyo CCTV mwitu. Sasa wewe nimekwambia ndo utajua mi ni gangster. Yaani tutaka kama maadui vile, naenda kuchimba kaburi, yaani nachukuliwa video nikichimba kaburi la mama yako. Yes, na nitafanya hivyo kabla mamako hajazikiwa mtu mwingine juu. JB, wewe hakuna kitu unaweza niambia. Ulitombana na mama yako na ulitombana na baba yako. JB, mamako ni lesbian, tuliambiwa na Sonko Msoto, so hakuna kitu unaweza niambia. You ulifirana na mama yako JB. Na sura mbaya wako ndo huyu. Nikuonyeshe mikono ya Johnson, alafu nikuonyeshe uonyeshe hii mikono yako. Unaolewa kwa sababu ya shida, unaolewa kwa sababu ya kuma. Ngoja nataka kuonyesha mzee Mwakio kabla hii simu haija shut down. Ngoja nitume ndo muone, we compare and contrast. Baby, reduce volume. Nataka kuonyesha kitu hawa. Ati mtu anaenda anapeleka mamake harusini, anakaa kama marehemu mtarajiwa. Ngojeni niwapatie picture mzee Mwakio, ndio mtajua mimi ni gangster na babangu waishi kizungu. Unajua kama hatungekumbuka hii simu, unajua ingetupwa wewe. Unajua hii simu ingetupwa. He. Wewe punguza volume nayo.
Wa kiuni, uliza Bamburi uambiwe wewe. Nenda fire.
Nakwambia utapata
Mi hata huwezi nishtua na uhuni bwana, huwezi nishtua. Mi mwenyewe muhuni kivyangu. Ah, Swale, huwezi nishtua kihuni hata uende wapi. Nichunguze vizuri ujue mi ni nani. Weka world baby, weka world na, nikitafuta hiyo picha.
Una uni gani? Mimi mtoto wa Mombasa, mimi mtoto wa mjini wewe Mwakuma. Umekuja.
wa bara.
We nini wewe Mwakuma wewe? We nini unatuambia nini?
We fikiria tu nimekuja, endelea kufikiria nimekuja.
Afya tufama.
Alikuwa anangoja
Endelea kufikiria nimekuja.
Makeup.
Mimi sina haja na uhuni, mimi sifanyangi uhuni, lakini nitakufundisha lesson ndio utajua mimi ni gangster.
Cheki. Niache kukucharaza, usipake lipstick, usipake lolote. Kuja na sura saizi uone sura yako venye inakaa kama hiyo kuma yako.
wenyewe amejua saa hii, amejua saa hii juu ya pressure, anaona ni kama
Hawajui, wanajua mimi ni mrembo baby.
Lipstick analetewa lipstick zenye zimetumiwa.
sisi wa perfume, we mnuka shingo.
Ah.
Leo nimemweza kiparangoto, I'm feeling so happy. Nilikuwa nataka, alikuwa yuwasema mimi, angalia huyu mwanamke alikuwa anasema ati mimi natukana watoto na wazazi.
Mwakuma wewe, there is nothing you can tell me bwana Mwakuma. Wewe ni piece of shit.
Sasa nimemleta mahali nilikuwa nataka. Yes. Mwamta hide when I'm there. Weka world baby, sorry siongei. Natafuta hiyo picha ya mama yangu.
Mimi mwenyewe ni mwanamume lakini I can even praise myself, I'm proud of myself.
Sijui nani umdanganya.
Mwanamume mtanashati, handsome, mwenye alikuwa ukimezea mate Mwakuma. Don't you remember alikuwa ukimezea mate mwanzo mwanzo? Ukaja ukanifananisha mimi na Masenge. Ndio crush yako ikaisha hapo. Umesahau Mwakuma? Have you forgotten? Have you forgotten ulikuwa ni crush unanitaka Mwakuma?
Baby, nawezaje penda mwanaume mwenye
Umesahau?
Mwanangu, ukitoka kukojoa Lang'ata
sote tuko na
Umesahau Mwakuma alikuwa ukinitaka.
kwa nini? Hapa kulikulalisha Lang'ata.
Imagine. Eh, ameji
Ulikuwa umekojolea mkebe the whole night. Ukasikia wewe hapa ni Lang'ata umbwa.
Sasa wache niwaambie, mute hapo kwa Lang'ata niwaambie. Hapo ni wacheni kuambie we umbo, hapo si Lang'ata. Hapo ni Kiambu Law Courts na mlikuliwa pesa yenu. Maana niliambiwa niende Lang'ata nichukulie video hapo nje, mfikiri nimelala Lang'ata. Take it that to those OCS, OCPD. Enda sasa nikwambie, sijawahi hivi. No. Kama kweli nililalishwa Lang'ata, waambie wakupatie uniform. Sasa nimetobolea siri, mulikuliwa pesa na nikapewa 20,000 ya kunyamaza. Umbwa nyinyi. Hii inaitwa Kenya, Kenya yetu. In your dreams mungemwambia huyo Bogibenda walete video nimelala Lang'ata. Sasa leo nimewatobolea siri. I was given 20,000 Kenyan shillings to keep quiet. Ndio utajua mimi ni cheese. Kama kweli nililala Lang'ata, mwambie walete picha za Lang'ata. Hapo ni Kiambu Law Courts. Hakuna Lang'ata inakaa hivyo. Nadhani I think you are morodorocated. Yes, sasa leo nimetoboa siri na nilikuwa nimesema nikimaliza kesi ndo nakuja kuongea. Mtakuliwa na mapolisi wa Kenya ndo mtajua Kenya ni si ya mama yenu wala ya baba yenu. Hiyo siongei sana. So go and nendeni mpewe uniform zenye nimevaa nguo za Lang'ata. Nendeni mlete. Si mnasemanga kila siku nimelala Lang'ata. Na Lang'ata uniform zake ni za stripes stripes. Nendeni mlete. Hiyo picture hapo ni Kiambu Law Courts. Hapo ni Kiambu Law Courts. So wache ni wakule hizo pesa zenyu. Mlikuwa mnafikiri mkinipeleka Nairobi ndo nini itafanyika? I use this common sense. I don't use my private parts. Bitches. Najua mko hapa, habari mwafikia. Wache nisiongee sana, nyamazi. Ati niende Lang'ata na wazimu. Najua kesho watu wangu watakasirika, la ukweli 2025 mimi sitaki kuruka na madhambi. Hapo nilikuwa Malindi kwa yule mwanadada anaitwa S1. Nilikuwa kwa swimming pool na nikakuja live and direct. Na hizo picha niko nazo tele, nitawaonyesha. Mbona namtafuta dadi simuoni? Ati nilale Lang'ata, mnawazimu Kenya hii yetu. Rudisha hiyo ya Lang'ata. Rudisha hiyo ya Lang'ata ulivyomjinga, umejiona umejiaibisha. Rudisha hiyo ya Lang'ata nikutambue. Sijawahi lala and I was given 20,000 to keep quiet. Shenzi type. You are useless. Sahi hamna backbone na nitawa rub it on your faces. Mlikuwa mnafikiri mkinipeleka Nairobi ndo mmefika. Nairobi ni Kenya, my friend. Hey, hey. Yaani nilikuwa naona wajinga, nilikuwa nawakuta wapumbavu wenye hamna mbele wala nyuma. Mtajiaibisha. Ulizeni Kenya ya sasa iko vipi? Live post, maanake umepigiwa simu umeambiwa. Yes, I said it. Yes, I said it. Nilikuwa sitaki kuongea, nilikuwa nataka nitoe kitabu yangu niwaambie reality, but you pushed me to the wall.
Ana smoke huyo na
Achana na yeye huyu nakutafuta.
Ati Lang'ata, wafikiri watu wanaendaga Lang'ata hivi hivi vile mnadhania?
Glado anaingilia sasa.
Nasikia kupeana akaunti yangu ama niache tu.
Hebu tumsikie Glado.
Sasa
Mimi unaona ile alikuwa na nini?
Ay, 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 Mwakuma unajua
Unaona
Nini?
anakuwa na ukimwi.
Ni nini? Hata mimi sijui. What is this?
I don't want to show it. They might give me a violation.
Uliona
Sijui.
Amasi, what is this?
Ni kama picha you're bending or kissing someone or something.
Na mbona haweki vizuri? Si waeke vizuri, we report it.
Wote.
Ai, Mwakuma hiyo ni kisi venye ujue gai, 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 na mwana we chinekwe.
Desperado hapa ni kuibia watu.
Yes, hiyo ni kissing. Yes, hiyo ni kissing.
Ge, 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 ge.
Pesa kuchukua pesa kwa watu wa Ulaya.
Yes.
Hebu ona kitu yenye
Pesa gani? Pesa gani kwa watu wa Ulaya?
Unalala mpaka chokorao Mwakirunge Mwakuma gai.
You are stupid. Ulikuwa unaanika, ulikuwa unaanika, ulikuwa unaanika ukifikiri na babaika.
Nimekuvua nguo.
Si babaiki.
wa nani wa chini.
Si babaiki.
Chini ya kukuza kwa kamera ghasia wewe.
Mwakuma, acha kulala na machokora. Mwakuma, tunajua unapenda machokora. Wacha kulala na machokora inakuuma.
Nalala na machokora kwa sababu nilikuwa
Mahindi ya
Wacha kulala na machokora.
naweza kuwalipa at that time.
Pesa unalala na machokora.
Yes.
Kitenge.
Nilikuwa naweza walipa machokora. Hata wewe naweza lala na baba yako ama naweza lala na lastborn wako na nikamlipa.
Ah, kwenda huko wewe.
Haya basi.
Wacha kutudanganya kutetea mimi motherfucker wewe.
Niende wapi? Niende wapi? Niko na pesa mimi, wache nikwambie baba, niko na pesa.
Unalala na machokora wewe. Uko you are defending yourself.
Chokora, lakini niko na pesa. Umbwa hii.
Kwenda huko wewe mtoto wa mara.
Niende wapi?
Una gani?
Niende wapi? Wewe mwenyewe naweza mtomba huyo bibi yako mwenye ambaye ametiwa mimba na mjombako.
Una pesa gani unaweza kuonyesha watu una pesa wewe motherfucker wewe. Wewe una pesa wewe, tafadhali una pesa wewe.
Hebu mute kidogo Waldi, nimcharaze huyu, naendelea kutafuta hizi picha polepole.
Una
Wacha nikwambie Swale, unaona huyo mwanamke umesema umemtia mimba na ametiwa mimba na mjombako, naweza mtomba mimi. Mimi naweza mfuck na nikamlipa. Yaani kwa zile pesa nilizokuwa nazo. Sawa? Zile pesa naweza kuwa nazo, naweza mtomba huyo mwanamke unasema umemtia ujauzito, of which we know hawezi tia mwanamke wote ujauzito. Ulimwona Johnson ukaanza kumpapatikia. Hata nikikuuliza sasa hivi wamtukana Johnson amekufanya nini? Kuna mali Johnson amekutukana wewe malaya? Hakuna. Lakini kwa sababu you wish to be with Johnson, na ndio maana unasikia uchungu, unatamani sana kukuwa na Johnson. Sawa, naweza kumtomba huyo mwanamke mwenye ambaye ulimweka, na hiyo video ya huyo mwanamke tuko nayo na nitakuanika hapa, mwenye ambaye anatombwa na mjombako. Weka tumsikize. Atakuja kuomba za Pampers, atakuja kuomba za Pampers kidogo, na JB hawezi mpatia za Pampers mwenyewe. JB anashinda kwa mtandao left right and center kuomba pesa. Weka, weka, weka tusikie baby.
Yeye mwenyewe anafiwa.
Mwambie yes.
Eti mimi niko na uchungu.
Kwani wewe ndio utakuwa wa kwanza?
Uchungu gani?
Mwambie yes. Not even explaining.
Hebu Swale, Swale,
Ah, wacha nikichochwa ni wangu Mwakuma, nikichochwa ni wangu. We shida yako ngani?
Swale, ngoja
Wewe nenda kama machokora kama
Watombewa mwanamke na mjombako, hakuna kitu waweza
Huyo ni nani?
wanakuanika chua.
Huyo
niambia.
Mimi
ni nani?
Weka mute, weka mute.
mwenyewe ati venye niko hivi sasa na machokora.
Yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa.
Mtu kama hivi siwezi kuwa na wewe Mwakuma.
Wait, make
Mimi nakwambia wacha nitombewe.
mute, mute, mute.
Kugongewa ni kawaida, wacha nitombewe.
Kwa hivyo nilio Waldi yuko hapa, mute.
Kama vile wewe unavyotomba vibaya.
Wache nikwambie, mjombako ya kutombea. Sikiza, marehemu mamako alitombwa mbele na nyuma na wavuvi wa samaki, maana mamako alikuwa yuuza samaki Likoni, akajenga hiyo structure yake ya miti na akaeka udongo na akaipiga plasta, ndio maana uko hapo ndani. Familia mzima inaishi hapo, mtoto wa mjomba, mtoto wa shangazi, mjomba, anti, shangazi, extended family. Wewe mwenyewe huzukwi. Ukikula tu dharba moja mboro imelala, haiwezi hata simama. Spams zako zinamwagika bure wakati unachana. Niambie, unaweza pata wapi nguvu ya kwenda kutia mwanaume mimba, mwanamke mimba? Unaweza wapi pata nguvu ya kutia mwanamke mimba? Nimekwambia hivi, asilani hiyo mimba huyo mwanamke ako nayo sio yako, ni ya mjombako. Wewe waendelea kutengeneza masikio na bado hizo spams zako zenye ambazo they are premature sperms, hata masikio haziwezi make. Wewe watomba upepo Swale, watomba upepo na una mbele wala nyuma. Na nimekuambia kaa tayari, nikikuletea picha ya kaburi ya mama yako ndo utajua mimi ni konka. Sawa? Are we together? Ndo utanitambua wewe, ndo utajua mimi ni mwendo wazimu. Na wacheni niwaambie, I was dating a millionaire by then. Now he's a billionaire. And that person is not the person you think. Huyo ni bwaba mwenye ambaye ni Mtaita. I've never dated a Taita. Never in my life. Wacheni niwaambie, huyo mwanamume mnamwona hapo mbele yenu ni malaya hohehahe, na mtakula huu na sara juu si mnajifanya mwanijua, hamuwezi nijua. Muliambiwa kabisa na Mwambingu malaya wa huko Swiss, aliwaambia mimi sijai date Mtaita. So msijaribu kuniwekea Mtaita wa kuoza huyo malaya. Huyo anaitwaga babake Jane. Are we together? Huyo si mwanaume wangu, huyo ni babake Jane. Thank you. Na Bella huyo ndo ulinyonga naye kwa sababu ulikuwa unafikiria ati ni mwanaume aliyeontomba mimi. Wewe Bella, huyo ndo ulinyonga naye. Wacha kujificha, mbona unajificha under the ground? Jitokeze nikucharaze pia wewe. Mbona unatumana? Coral Vaz. Twende nalo Christmas carols. Weka nisikie vile wanabweka.
Mwakuma wacha kutetemeka. Mwakuma wacha kutetemeka. Mwakuma wacha kutetemeka. Umeogopa. Mwakuma nenda Sargoi, leta kaburi, fukua, leta mfupa wa Kuma, nimekupa ruksa. Go and find that mfupa, motherfucker.
Pia pia vile yuwasikiza hapa alafu yuenda huko. Ah,
Eti nacharaza na ice cream. Wewe kitu ice cream kuja kuniambia wewe. Eti niko na pesa kushinda mamako. Kasikie vibaya huko kwenu. Pesa gani?
pia sasa.
Pesa which money, which money?
Ah, huyu ni miutie huyu ashaishiwa na maneno. Sasa waja kunibembeleza mimi. Nimekwambia nakuletea kaburi la mamako swale utanichukia. Walai. Kwa sasa hii wanichekea chekea. Uliza huyo JB vile nilimfanyia mamake mpaka akaenda kuweka CCTV mwitu. Sinanga huruma. Uliza huyo Menina mwenye nilimwanikia sistake ametoka amechomeka yuko kwa alipigwa picha akiwa kwa morgue. Morgue kwa Kiswahili ni nini? Because I'm dealing with someone who doesn't know even English. Morgue ni nini, baby?
Nyumba moja.
Nyumba maiti.
Na nini na nyumba kama ni kitanda cha nani?
No, morgue. Morgue kwa Kiswahili ni nini, guys? Ja, guys, morgue ni nini kwa Kiswahili? Nilimletea huyo Menina sistake akiwa mochari, wacha niseme mochari, yes. Sistake akiwa mochari amechomeka. Unafikiri hasira yote ni ya nini? Alafu nikafanya hivi, unamwona huyo Bella alikuwa anasema eti wako na hoteli inaitwa Blue Malindi. Nikaenda Malindi kwa ground nikachunguza, nikamletea, na mimi ndo niliambia watu Facebook kuwa Bella alishadivosiwa na Mateo, na mimi ndo nilileta Bella mtoto wake ametoa mimba. Mariamu alimtoa mimba Kiembeni, alikuja akamtoa mimba ya Mateo ya baby daddy, alikuja akamtoa Mateo mimba. Alafu mimi na ujasiri wangu nikaenda nikameet babake Mariam, nikaketi naye, anaitwa Moses, nikaketi naye meza moja, nikakula na nikakunywa, akaniomba kuma, nikamwambia naenda chooni nakuja, na nikashika njia nikaenda, nikamtumia mpaka transgender picha za baba ya mtoto wake wa kwanza, nikimwambia don't joke with me, na ndo masira yote hayo. They should tell you.
Pebbles anasema, "I'm so ready to send $100 to get her beaten up in a
Ama
Ah,
corner somewhere."
Nitakuza JB.
chupa ya mkuu.
Nitatuma watu wabebe mtoto wake.
huyo Pebbles huyu hapa, mimi siwezi deal na mzee.
Wacha nikwambie, watoto wake hawatoki kwa baba mwili 24/7
Ngoja, mute baby, mute. They are so noisy. Pebbles ndo huyu alikuwa ananikatia nikamkataa. Wait. Baby, can you reduce the volume please? Wanapiga kelele kama wanataka kucharaza wanicharaze kama vile mimi nawacharaza na upole upole. Hey, what they shouting? Mi siwezi.
Mi nilishare
Pebbles amesema atalipa $100 apelekwe in a dark corner.
nilitoa
That's what Pebbles has done, JB, to answer your question.
nikamwambia tumia mapicha Kioi supporter.
Huyu Bella anatombwa na mtoto ameshikwa na asthmatic. Mtoto ako asthmatic, ako na ukimwi, virusi vya ukimwi. Hapo ni TB na asthmatic imepanda na anatombwa na Nigeria. Ngojeni, nilikuwa natafuta picha ya Pebbles. Na watanikoma. Baby, wakati unatafuta picha ya mtu uioni. Na wakati
wako.
Ona yule jamaa wa Mombasa wa
haya, sikizeni, mute world.
Trust me my friend, wanaweza toa
Huyu ndo Pebbles mbele yenyu. Niambieni, huyu mwanamke alikuwa ananitongoza mimi, alinipatia mimi 30,000 ati nimpende. Naanzaje? Hebu angalieni huyu mwanamke unaanzaje? Mtu amezeeka mpaka meno, unaanzaje? Alafu huyu ndo mwanamke anawaambia ati ako na mwanaume alimpeleka Singapore. Mwanaume gani anaweza mpeleka mwanamke kama huyu Singapore? Nywele zimeanzia kwa kisogo. Tuanzie hapo guys. Hata wewe mwenyewe vile mimi ni mrembo, napelekana wapi na Pebbles? Napelekana wapi na mwanamke kama huyu?
Mtu amezeeka, kuma yake imejaa mvi. Kuma yake yes, ako Canada, alipelekwa na ninio na ulesbianism. Anawaambiaga ni banka. Nope, alisomea ubanka wakati alipotoka huku mwanaume alimwacha cause alipojua ni lesbian. So alipata tiketi ya kwenda Canada na ulesbian. Yes. Kiki, njoo uone bwana yako.
Ati Pebbles anasema yuko Kiserian as we speak, ati yuko huku Kenya as we speak and she's ready to take action.
Hawezi, hana hajapata,
I am home.
hawezi kukuja Kenya huyo malaya,
I am home. Niko plot hapa Matasia. Tunajua kwa Matasia.
hawezi. Sikia hiyo sura, sikia huyo mwanamke vile anaongea.
Niko home. I'm home. I'm in my house.
Ako Kenya. Huyo mwenye unamuongelea ako Kenya. Hebu fungua, wacha usifungue kamera Jezebel, hebu muoneshe uko wapi.
Huwezi kuja home. Acheni niwaambie mute nawe watu,
Huyu mwanamke sio
wacheni niwaambie kitu. Huyu mwanamke alinitumia mimi 30,000 akiniambia akikuja Kenya anataka kunimeet. Mi si mtoto, nilijua anataka kuja tunyonyane. Akaniuliza, "Mwakio, are you straight or you are something else?" Nikamuuliza, "What is something else?" Akaniambia, "No, Mwakio, we sio mtoto mdogo, I like you." Nikamwambia, "I like you too." Akaniambia, "When I come to Kenya, are you going to give me company?" Nikamwambia, "Why not?" Akaniuliza, "Unajua ni kampani gani unataka unipatie?" Nikamuuliza, "Ai, si ni kampani ya kukaa juu mi uchonga mi uchana." "Yes, I like your company because nakuonaga wewe vile unachonga unachana." But akaniuliza, "Can you sleep with me?" I was like, mi nilale na mtaira kama huyu? Na mi nikasema, "Why not?" Na hapo ndo nilipata 30,000 zangu na nikaenda nikamwambia Kiki, mwiteni Kiki amke, Kiki amka, Kiki. Na nilipomkataa alienda kutongoza Kiki. Niitieni Kiki msikize story sasa. Niitieni Kiki. Kiki alienda akawa mtongoza Kiki na Lion na mtoto wake. Huyu tulikuwa tunamsengenya kama mtoto. Nilipomkataa alienda kwa Kiki, akaenda kumwambia Kiki, "Toka kwa platform ya Mwakio, you can build your platform, I'll be your gifter, but with one condition, hautarudi kwa platform ya Mwakio na utakaa na mimi, na nikikuja Kenya you give me company." Huyu ako na shida ya nyege, huyu anataka anyonywe kuma na hatutaki kumnyonya kuma yake. Jamani, mwiteni Kiki World, nitie Kiki. Tulikuwa tunamsengenya. Chemu naye yuko wapi? Chemu, ngoja nimsheie Chemu, siwezi waficha, ngojeni nimuitie Chemu, ngoja
Ati analia hapo, muulize what I did wrong to her.
Motherfucker.
Exactly.
Leta evidence Mwakuma, wacha kueti Chemua anajua.
Aliwahi fanyia beste yangu hivyo akisema yeye sijui akitaka.
Leta evidence tukuamini eti people alikupatia wewe.
ninamwita Chemu ndo msikize.
Unajua wewe ni nasi una
Mute World kama unawarekodi haina shida. Saa hii wache niwatandike mimi, sileti evidence yoyote. Namwita Chemu, niamshieni Kiki. Akiambia Kiki atoke kwa platform yangu atamgift. You are useless. Umenifata for so long, ukiniambia what have I done wrong to you? I blocked you like shit. Nilikublock like piece of shit. Malaya wewe, uliulizwa na God's mouthpiece. Huoni aibu? Unajifanya hapa eti leo unaleta mwanaume huyu, kesho unaleta mwanaume huyu, kesho unaleta mwanamke huyu, na uko na masenge ndani ya nyumba. Kumamako wewe, mwanaharamu, mjusi kafiri, mpombo wa mwanaharamu, idiot. Pebbles, sikutaki na sikutaki wewe, wanuka mavi. Wewe ni wale wenye ambao unapangusa kuma ukileta tishu mbele. Sikutaki, sina haja na wewe na hiyo sura yako mbaya. You had to put that picture because you knew naja kukuanika. Yes, you had to. Yes, you had to. Yes, juu hiyo ndo picha ulinitumia na sikuisave, ukaiweka kwa TikTok yako nikaidownload, na ujue mimi ni mang'aa na hakuna mahali utanipeleka. Kwani ni lazima nikutombe wewe umbwa? Mtu umezeeka, Uko na sauti nzuri ndo mtu akuone sura, nyege zinamwagika kama water lilies. Mtu acha niwaambie, huyu akiongea kwa simu kama sahihi, kama mngekuwa mjui sura yake mngefikiri ni msichana mdogo, lakini oneni hizo picha yake vile anakaa mzee. Mtu ako na mvi paka kwa meno, uko na mvi paka kwa meno, we umbwa, na kuna kitu utaniambia. Na mbele yenu hapo mwenye mnanizoom, huyo ni bwanake Jback. Yaani mwanamke mwenye ambaye alipeleka kuma yake, alisacrifice kuma yake, ndo wale watoto wake madededede, watoto wa Jback wanaongea hivi. Ilibidi hao mataira uwapeleke Ulaya ndo uweze at least wapate the benefits of mataira. Jback, nikuulize we, kuma yako mbona inazaa watoto wa kuoza? Mbona kuma yako inazaa mayai viza? Nakuuliza Jback, nakuuliza wewe, na si kwa ubaya, nakuuliza wewe, hata last born wako ni kipofu. Huyo last born wako nikikutana naye nampokonya miwani nione kama ataona. Watoto wako wanaongea hivi. Swafe alikuja kwako, mtoto wako akamtolea mboro, ni vile hawezi sema. Jiulize kwa nini kuma yako inatoa watoto wenye ambao wameoza. Ni kama vile mayai ukiweka yanalaliwa na kuku, then yanatoka mayai viza. Wewe kuma yako, njoo hapa Jback, malaya wewe, kumamako, mamako mwenye ambaye ananuka kuma kama sigara ya rosta, njoo hapa. I will never shout for you bitches in my dreams. Nataka huyu Jback akuje. Jback, nakuuliza wewe, usiniwekee mimi picha mbaya mbaya za filter. This is you, this is you without filter. Ngoja nikuweke. Oye, usijaribu kuni una manipulate nani we malaya? Hey, this is you without filter. Embrace yourself bitch. Jamani, Swale nifanyie favor mnafiki. Swale nifanyie favor we mnafiki, niekee unioneshe. Na Swale ukichamba hapo unawaambiaga unakuja kwa inbox yangu unasema nini? Tuwachambe ndo watoe pesa za Europe. Umewambia? Onyesha inbox yako kama wewe wajiamini. Onyesha inbox yako kama hujakuja kwa inbox yangu. Mi siko haja ya kupigana na vita na wamama eti ndo nipatie pesa. Mi sina njaa kama wewe. Onyesha inbox kama hujakuja kwa inbox yangu. Na nimechukua screenshot kata tuone. Na usijaribu kudelete kitu. Juu inbox yako niko nayo. Ati tuwacharaze, tujifanye tunacharazana ndo hawa mama wa Europe watoe dogo dogo. Sina njaa kama wewe Swale. Ama ngoja nimwanike. Nakwambia hivi, namwambia Swale ajitoe aseme vile aliniambia tunafaa tucharazane ndo tulinde mkate. Leta inbox yako Swale umbwa yeye. Mimi huwa si wa kwanza kutoa inbox. Lete. Wali niekee nisikie amesema nini kuhusu hilo swala. Juu mimi sidanganyi.
Boy wake mwanzo mwanzo mara kwanza before atombwe mpaka wakienda kutombana.
Guys, Oh, you know something?
Unakumbuka JB nikikwambia?
I've just realized pengine ako na picha za watoto
You remember JB nikikwambia?
Hey, guys, nataka ngoja kidogo nipe mic.
wangu.
Kwenda huko mtoto malaya.
Pebbles ameanza
Hiyo ndio picha
Nimekwambia kanyaga.
kutetemeka.
hiyo ndio picha wameweka.
Mpaka nimetuma hiyo nikamtext leo nikamwambia kanyaga. Si anajifanya anajua kukanyaga, hata sisi tuko na mdomo, kanyaga my friend.
Uongo, umeniambia tulinde bread.
Kwenda huko eti tumesema tu ya mama Europe.
Umeniambia tulinde bread, tukanyagane ndo watu wa Europe watoe pesa. Mi sina njaa kama wewe. Toa hiyo inbox na usidelete kila kitu.
Leta message. Na alijuzi alimweka aitwaje Pretty Woman.
Hiyo ndio picha wametoa mpaka wamemwekea mpaka meno bwanangu.
Akwa
Unajua mimi nilipatana na bwanangu akiwa mtoto mdogo hata hajamaliza kumea meno mpaka saa hii.
imagine
Hii ndio picha wameenda wakaedit wakamwekea
Ati mtoto mdogo.
alisimp kwa Pretty Woman JB mwanamke mpaka nikamwambia
mapengo.
Mwone huyo bwana vile anakaa sura mbaya.
we mboka huyo mwanamke Akanambia koma.
Hey, Wakamwekea mapengo, wakasema ni yeye. I met my husband when he was 47 years old.
Kunimaliza.
Huyo ni mtoto mdogo.
47 na mtu akona ako firstborn wake ndo huyu
Mabwana za wenzako Mwakuma, wacha
Yeah.
firstborn wa bwanake.
kuongelea mabwana za wenzako, wewe wako yuko wapi?
Mwambie angalie huyu ni nani.
Benteni hicho cha kutumba siku mbili na kipande mtaachana.
Ndo nataka tatu, hata si moja. Hiyo ingine ijaonekana vizuri. I think juu ya green. Hapo kwa mkono, hiyo mkono ingine ya right kuna jina langu hapo, unasikia? So ukionyeshana vitu you don't need to edit, unasikia? Onyeshana zote.
I don't edit anything, babe.
Huyo mamangu umetusi ukamtusi ukamtusi. Hapa hivi ameshuka kwa limousine, ananipeana Karen. Unasikia nimesema Karen ananipeana kwa mwanaume.
Ndani ya limousine, ndani ya limousine. Yeye ashaipanda limousine.
Wewe ukiwa unarusha, nimeshuka kwa limousine.
Imagine baby, wild, wait, wild, wild. Anasema mamake anampeana. Yes, manake mamako ni maskini, lazima kupeane kwa mzungu ndo wale ndugu zako waweze kwenda shule. Imagine, sikia vile mtu anaongea upuzi. Weka tumsikize, mweke tumsikize.
Hii grid inanikosea kwa sababu hapo nyuma ni red carpet, hapo chini ni red carpet na limousine.
Unatukana mama za wenzako ni maskini na wake alikufa hana kitu. Jayback anatukana wa mama za wenzake ni maskini na yeye wake alikufa hana kitu.
This is my loving mother.
Mamake alikufa hana kitu, alimwachia nini?
Hawezi niambia chochote.
Hana hata cha kumwachia. Mamake alikufa chooni, yeye mwenyewe alizaliwa chooni. Unaita mama za wenzako maskini. Maskini huu. Maskini witch. Maskini what? Surprise, Mwakio surprise, surprise, surprise.
Uh-uh.
Firwa pole pole, firwa pole
Chop rice ni nini?
Itabidi achoprais huyo.
Mwakio.
I wonder.
Mtu anaka diabetes, walking diabetes human being.
Firwa mkundu pole pole, surprise, surprise. Surprise, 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 Mwakio.
Undercover shoga, undercover. Si ajitoe, mbona anajificha huyu Swale?
Surprise. Mwakuma mwenyewe.
I wonder.
Sura mashavu yako kama hiyo hiyo kuma yako, mashavu yamekaa kama hiyo kuma yako kuna huku.
Ajitoe tu out in the open.
Walai bila isha na kicheko walai.
Huyo itabidi achopres kwa sababu she looks like a walking case of diabetes.
Ah.
Pebbles anajaribu na awezani.
Anajaribu na watoto, mtoto wake anatongoza ule kijana wake firstborn.
Ashasema, ashastuka ati ama wako na picha za watoto wangu.
Niko na picha ya mtoto wa
Haya.
Alifirwa.
Pebbles, mute.
Ni mnafikiri kila mtu anafirwa.
Niko na picha ya mtoto wa Pebbles.
Nijitoe open, I'm a straight man living with my wife right now.
Pebbles alikuja mute huyu.
Si
Pebbles alikuja kuniambia anashuku mtoto wake analala na kijana wake, na huyo kijana ni step, sio mtoto amemzaa. Pebbles aliniconfidia, nendeni muandike huko. Did you confide to Mwakio that your stepson sleeping with your daughter?
Wewe Swale unafirwa mkundu, ulisema uliambia Richardore juzi ati ye ni babe. Uliita Richardore babe. We Swale, uliita Richardore babe. What do you mean ati ufirwi?
Eh, ulimkataa baby.
Just because you have a child, you're pregnant, it doesn't mean that you're straight.
Wewe tena ukome.
Mother Effa, uliita Richardore babe.
mimi mwanamume mimi nafira, mimi mkundu mtakufira.
World hana mtoto, hana world, hana mtoto. Wasikia? Swale hana mtoto. Naomba muende msacrifice account moja, muandike with capital letters. Pebbles, did you confide to Mwakio that your stepson is sleeping with your daughter? Nendeni mkaniandikie hivyo. Mimi wajua sipendi kukimbia kuanika watu, but mahali naelekea huyu Pebbles nitamwanika. Na Pebbles is a bisexual woman. Yes. Pebble is bisexual and I can swear to my mom's grave. She's a bisexual woman. Na mimi niliona sura yake nikamkataa, akaenda kwa Kiki, Kiki akamwogopa na hivyo ndo alituondoka sisi timu Yellow because alikuwa nafikiri anaweza kwenda kutongoza Kiki amkubali. Yaani mna bahati Chemu hajashika simu. Haya haya, ameulizwa. Haya, weka weka world, weka weka. World, weka. World weka, unmute.
Wewe ati wewe ni bi ulikuwa unataka Mwakio.
Good, good.
Hey, it's nice to find both of you.
Next.
Say hi, Auntie Mwakio.
Haya, Auntie Mwakio.
Unajua hata na
Please say hi, Auntie Mwakio.
Ah, hii picha ikuji vizuri. Nilikuwa nataka kukuambia huyo mwenye mmewekea mapengo venye alikuwa katoto kadogo tukimeet my friend.
Hiyo ni first pic I took with him.
Watoto kadogo mkimiti na hivi ndo mlikuwa mnakaa umbwa.
Haya Center. Sio kama nimemtoa airport. Venye ionekani vizuri jamani.
Nataka usinitie mimi wao watoto wako mataira wenye walikuwa wanaongea wakinitamani.
Hii grid nayo imenikosea, lakini mtoto mdogo nyinyi watu, acheni niwaambie, hata hakuwa amemea meno yote, na hivi ndivyo alinichukua Mwakio. Unaona venye nilichukuliwa? Unaona venye nilichukuliwa?
Ulichukuliwa hivi.
Huyo mwenye umeka mapengo hapo, angalia
Ulichukuliwa ukiwa hivi. Ulichukuliwa ukiwa hivi.
Patience, baby,
wewe,
Kadanganywa mapumbavu wenye
patience
angalia wewe, unaona venye nilichukuliwa eh?
wakujui. Ulichukuliwa ukiwa hivi, hivi, hivi ndo
Hata wewe
yani na
ulichukuliwa.
ulikuingia kwa Five Star Hotel, wewe ulisikia wapi ama Five Star Hotel unaonanga pale
nice way. Hajawahi five star hotel yake
I wonder why
Hivi ndo alichukuliwa. Mute nanio, world reduce the volume. Hivi ndo alichukuliwa. Yaani wanaona warning wapi? Fake.
you consuming substances.
Oh.
Sijui ni ama nimeonyesha kitu kwa video ndio nimezima.
Nani anaongea kwa ile video yao? Watu nakuja ongea.
Nimezima.
Watu ongea naenda chooni na kama.
Yeah. Watu, stay out of people's battles. Huyo Swale ananiambia ati sura yangu inatisha, na ye mwenyewe on live camera alikuwa anaambia Richardore ye ni babe, anamuita babe. Which straight man jokes like that? Na unajua vile Richardore yuko. Pebbles, stay out of Mwakio's vitas. Kwa sababu sasa now you're subjecting yourself to things that you're not even supposed to be a part of. Thank you, Mimbi.
kadogo kabisa, hata akajimea meno yote.
wewe. Kwenda Katongwe, mtoto mwingine wa malaya ndio huyo anaongea shit. Akiwa na mwenzake ndugu yake mtoto wa malaya hapo. Kwenda huko mama wewe.
Oh.
Hata nijui ashaniita mtoto wa malaya, na yeye alikuja live TikTok
Nile-
World mute wacharaze.
live akaita Richardore babe.
Wacharaze, nimekwambia yuko hapa.
Sasa comment section swali nataka pesa ya mchango wa kulea newborn.
No need for us
Of course
Na
to
I will do that at.
wewe unataka.
zoom them. World. No need to zoom them because they are here. JB Kiparangoto anasema alichukuliwa akiwa mtoto mdogo. Look at her. Shida. Hapo tayari amezaa wale mataira wake. JB watoto wake ni sura mbaya. Mama yako aliua. Aliua baba yako wa kwanza, ule brother yako, mamako aliua bwanake. Alafu wewe ndio babako akaolewa. Kataa tuone. And as for you Swale, wacha tutakuchangia baby shower ya huyu mtoto wako. Lakini akikufa usilie. Tena mimi nitahakikisha nimetoa pesa yangu with anonymous number. Wasikia? Anonymous number. Huyo ni donkey. Donkey alikuwa anataka kunitomba huyu. Huyu mama mwenye ambaye anakaa kama Zeregutas. Where's donkey? Nasikia bibi game. Baby mimi napenda vita. Mimi napenda vita. Sawa? Mungu ngoja nimuonyeshe ule Pebbles alikuwa ananitaka. Bibi huyu msengi, huyu mama alikuwa ananitaka lakini ananitaka na 30,000. Mimi ukitaka nikuelelee, nitake na 500,000 kuendelea bwana. Ama uko unanilipia rent, unanilisha, unanivisha. Utaka nikuelele wako. Mtu ananiletea 30,000, asa nataka nikuelele wake. Anatombwa. Wait, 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 nitafute. Kwani ameenda wapi tena huyu malaya nyoka? I wish Kiki angekuwa live angecheka mpaka angeanguka. Akimfuata Kiki akimwambia atoke kwa platform yangu, aende afungue platform yake, atamsupport na atakuwa anajaribu kumlipia half of the rent. Akamuuliza Kiki, how much is your rent? Kiki akamwambia, nikamwambia Kiki sema 50,000. Ni vile tu Kiki amelala. Wale unanisikia? Kwani mlikuwa mnanisikia?
Woi. Aki. Bye. Oh God.
Alimwambia Kiki, unajua mimi umenisikia kwani?
Nakusikia.
Kai nilikuwa natafuta picha. Sikia, aliona simtaki. Unasikia alianzaga kuni question eti oh baby, kwa nini hujaenda meet and greet? Nikamwambia because mimi sitaki kumeet mtu yoyote. Akaniambia no problem.
But akaanza kuniambia story za, unajua kuna ile design ukiongea, mimi si mtoto mdogo, ukiongea na mwanamke utajua azi yotaka kunyonga na wewe. Sina afadhali nyonge na Meru Pretty kuliko kunyonga na kitu kinakaa hivi, surely. Let us be real here guys. Alipoona nimemkataa akajump to nani? To hiyo siku nakumbuka vizuri nilikuwa live nimelala. Then she came and wrote hapa chini akamwambia ninio, akamwambia Kiki, I want to send you a lion but not here. I wish Kiki amke. Akamwambia but now niko kwa Auntie Mwakio's live. So apparently nilikuwa nimeamka nikaona hiyo comment. I had to call Kiki. Nikamwambia sikiza, let me switch off my live. Usijaribu kutaka kugusa hiyo lion yako. So because mimi nilikuwa najua nini inaendelea, akaniambia sawa. So akarudi akamwambia okay, no problem. So what do you want? Akamwambia go and open your live. I will send you the lion there. Nikafanya nini? Hata siku ngoja, nili switch off, nikazima simu yangu, akaenda huko. Huyu anaitwa Pebbles Donkey Master. Akaenda wapi? Kwa Kiki. Kiki akafungwa live. I remember vividly, I was there. We were two of us. Pebbles akatuma lion na mtoto wake. That was the first lion na mtoto wake Kiki kupata. Nikamwambia Kiki kwa inbox, congratulations. Kiki akaniambia auntie, I will share with you. Nikamwambia no problem. So hajui mimi niko hapo nimenyamaza. You know what she was telling Kiki? Oh, you should be opening your life. I'll be supporting you. I'll be your gifter. You know I love you so much. I will give you anything you want. But you should stop going on people's life. Hakusema Auntie Mwakio. But alimwambia you should stop going on people's life. Na niko hapo. Nikamwambia Kiki sema yes. Kiki ananiambia auntie siwezi. Siwezi tuongozwa na mwanamke na sura mbaya kama hii. Kiki has been trying to be cool with this woman, akiniambia ni msamehe, auntie msamehe arudi, auntie msamehe. Namwambia this is a moron and she's a motherfucker. Na huyu mwanamke ako na dry spell cause ako na kimbelembele na hakuna mtu anamtongoza. Lakini hakuna mwanamke mwenye alimkula katika mtandao kama sio mimi. And that is how she's feeling the pain. Aniambie sasa ni mwanamke gani mwenye alimkula kama mimi? Hakuna. Mimi alinitumia 30K, akanitumia siku zingine 20K, akanitumia siku zingine 15K, hiyo yote kunitongoza ni mrambe kinembe. Unaenda kuramba kinembe ya mtu inanuka chawa. Alafu asinioni nimepost picha, ananiambiaga ati you are beautiful but you should stop doing this to me. Nilipoangalia kwa posti zangu nilikuja nikamtusi and I had to block her because she was obsessed with me. This motherfucker. She was fucking obsessed with me. Mpaka nikawa nashindwa. Huyu dem sijamramba, je ningemramba? Ningebumua. Hiyo ndo shida ya kudate wazee. But I was not dating her. Me, I was not dating her. I was not. Me, I was just having fun. That's it. Maybe check it. Check it. Ni wache the Empress, thank you. Unajua sasa hii nikiongea watu watafikiria nadanganya. Tafadhalini watu wenye ambao mshajua kwa hii platform yangu, just say the truth. Mimi nilimwambia I don't love you. Mazee malele huo wako na shida fulani. Mimi by the way napenda Meru Pretty. Meru Pretty akinikataa is okay. Kama nitaki is okay. Na lakini mimi Meru Pretty nataka kumtangaza hapa. Mimi kama hata nisikiza mimi, I'm going to leave her. Me, I love Meru Pretty. Meru Pretty nampenda. But asiponisikiza, akiendelea kufatana na fake friends, I will leave her.
Nimetangaza, kitaka kasiriki. World, I won't lie. And that's why mkiingilia Meru Pretty, you my team, I will cancel you as my team. I will choose Meru Pretty over you guys. Because I love her from the bottom of my heart. But yeye ako na shida moja, she doesn't listen to me. If she doesn't listen to me, this is the last chance I'm going to give her. Faith, thank you.
The thing is, she's too trusting with those fake people. Unajua, she trusts easily, she forgives easily.
I hate it.
Hiyo ndio shida. Anaona everyone, it's okay, let me just forgive, let me move on. But haoni how vicious these people are. But hopefully sahi anaona, sahi anaona. Kwa sababu Meru Pretty si mchache, she knows how to stand up for herself and everything.
Mi itafika mahali
Lakini hiyo tu too easily forgiving people, easily trusting people to talk to them, vitu kaa hizo. Yeah.
nikuulize mimi world, mi naweza ingiza mtu kwa shimo mwenye napenda,
No, no,
and then
no.
mpelekeni ujumbe. If she won't listen to me, I'm going to abandon everything and move on swiftly. Mimi relationship zangu sifichangi, and that is why Joe is all over your faces, because I just want to know I'm there alone. Sipendi kushare mimi, na mi nikipenda nimependa. That's it, and that's the reality. So heri tu habari imfikie. Mimi tayari nilikuwa nafikiria kuna mtu ni best yetu, but nimejua is fake as fuck and I'm not ready for that person. That's it. And I'm not going to lie. And I'm not going to fake anything. Allah. Na huyu Pebbles mbele yenu, I blocked her. Hata kama nakaa Canada, mtu ana sura mbaya hivyo. Ukianza kunyonga alafu uone sura kama hii imetoka kwa usingizi, si utatoroka hata wewe.
Unajua, the other day alikuja kwa live yangu unajua hata nilisahau, sikuwa najua huyu ndio yule anaitwa Donkey Master.
Eh.
See, because I had disappeared for like a month. Remember when my phone stopped working and all that?
Yeah.
So when I came back, hakuwa, I remember we used to stay on the guest Donkey Master, mimi na anaitwaje Splash. Yeah, most of the times. So mi sikujua ati amechange jina, kumbe amekuja hapo
She had to change that name because of me.
akakuja kwa guest yangu aka
Aya, skiza, skiza, skiza. Mind your business. Soma mind your business. Soma.
Wow, she's still obsessed with you. Imagine bado anaongea ile pesa.
You think I care? I care less. Hiyo pesa them days nilikula na mwenye nilikuwa naye. That's it.
Hiyo ilikuwa kitambo, ilikuwa lini? Last year?
Last year, baby.
Yeah. Oh, very long time ago. Nimesahau we are almost 2025, maybe beginning, si ndio, of the year.
Yeah. Na inamuuma mpaka wa
Mi nimewacha kuwa record, inanijazia tu, inachukua tu memory.
because wana repeat.
It's just taking my memory on my phone. Let me just quit those people.
Ai, ah, ah. Anasema nini?
Aongei sahi.
Ni Niliwaambia mimi kama sijakupenda naweza kukufanyia vitu vibaya sana mpaka
Ndio huyu, ndio huyu,
All she wants.
ukanichukia.
ndio huyu.
Eh.
Me, I don't even have that capacity to go low. Imagine, I don't even have that capacity to go low. So Mwakio, have a field day. Nitukane, niite, whatever, for nothing. If there's any evidence of anything I did wrong to you, mwaga, but you ain't got it. You ain't got it.
Ngoja nikuulize World, let me ask you something. World mute, and then let me ask you all of you guys. Pebbles ametokezea wapi? I was dealing with Swale and JB. Yeye ametokezea wapi? Now she wants to be a cry baby after nimesema simtaki. Haki ya Mungu, I swear to my mom's grave. My mom's was sleeping. This woman wanted me as her girlfriend. Na akaniambia atanipia, ameshanilipia ndege niende Nairobi, niache kupanda train, na nikapanda train na hiyo pesa nikakula. Ah, huyu anaweza niambia nini huyu takataka huyu? Shenzi type. Simtaki. Like kama umekosana na mtu, si umwache huyu mtu aende. Ni nini ananiandama? Kwanza hata wanaongeanga kumuhusu. I don't even know if she exists. Simtaki. Yeye mwenyewe ameenda Canada because of gayism. Na akasema life yake huku Kenya iko na shida, alafu anadanganya watu eti alienda because she's a banker. Si aniondoke, aniondoke. Si amesema ako ready kulipa $100 nipigwe, right? Why is she mad at me if we had nothing?
He did.
Mi nilimkataa.
Ati uwekwe kwa dark corner, uchapwe, ufundishwe adabu. Amesema ndio, that is why you started mentioning her.
Aya, hiyo imetokea wapi?
That is why.
Exactly. Mimi hata tulikuwa tunamwongelelea.
It's not because you just mentioned her, you are responding. Why would akute kuna vita inaendelea, apande hapo aseme hata ye mi nitatoa 100 achapwe. What the heck do you expect? Somebody will respond.
Angeulizwa kwanza na hiyo team, angeulizwa Mwakio alikufanya nini to an extent unataka ike kwa hiyo dark corner. She will never explain because it's an embarrassment to her. Na mimi I don't fear embarrassment. She wanted me as a girlfriend and she told me she will give me anything I want. Hii umbwa. Muulizeni alimpatia 30,000 za nini? Alisema nataka ni buy gown yenye ambayo sitaibika. Na yeye hataki aibike because she's my girlfriend. Na hii Kenya yetu ningekataa. Ndegehota. Hebu niachane. Asifanye watu wakaanza kuniogopa cause yeye yes kimbelembele yake. Juu mimi hata I don't even mention her, but she's on my case all the time. Jiulizeni nikika post, nimeweka post juzi na Johnson. Ananiambia you look good together but you know what you did to me. I had to block her because she's too grumpy every time I post my pics. Ni kama anasikia uchungu, anataka nimnyonye kuma, mimi sinyonywi, ana haja aninyonye. Me I'm a pillow princess and I told her. So is it a must yeye aninyonye kuma? Mimi tayari nishaona sura yake. Roho yangu imekwazika. Roho yangu imesononeka. Napata peta nguvu ya kwenda kunyonywa kuma na mtu anakaa hii sura. Mtu nywele zimeanzia huku nyuma kama kuku ya mteta. Unaweza fikiri tuna deal na nini na kuku mshunu. Mi hebu niacheni nyinyi malele please. Me I'm not a lesbian, I'm a bisexual. And I choose who I want. Ai, she's been on my case. Akimkuta kiki ako live yangu anauliza auntie amelala, I just want to talk to her. Ai, anaambiwa na kiki achana na auntie. Auntie hata hayuko on your case. But she's forcing it, this motherfucker. Bwana mimi sikutaki. Sitaki kutaka. Namuchukue mimi simtaki. Ah. Swalenda labda mnyonye mkundu mama atatosheka. Mimi asiniletee. Ah. Ongea world. Ai.
Yeah.
She needs to be honest. Kama you're not interested in her, she needs to stop being bitter na wache kuingilia wasichana wako kwa platform. Hata juzi alikuja hapo kwa live yangu ati anapanda hapo, nikasema yeah hi. Oh, immediately akasema I've been blocked, sijui where, niliitwa mbwa, nilitukanwa.
Ni mimi. Ni mimi ndo nilimblock.
Imagine, and I'm in the middle of my topic.
Why is she on my case?
Nikasema just inbox me, I don't know, just inbox me. I had to drop her,
I had to block her even on my WhatsApp.
but she never inboxed me.
Mazee, she's acting like a desperate bimbo.
So every time anakuja hapo, so nikamdrop. Next time akakuja akatype hapo kwa comments, nilitusiwa kama umbwa, nilitusi to, had to mute her. Kumbe ni huyu. Hey, nimemjua sasa.
Ni yeye.
Me, I can't tolerate watu kama hao.
Yaani mazee ananiforce mapenzi kwa lazima bwana. Ai, please. Please aniache.
That is so shady. Ati anaambia Kiki afungue live yake. Sio ni kugonganisha watu surely.
Yes, and Kiki knew it. Kiki had to contact me na hakujua kama niko macho, nikamwambia go on. Yeah? Nikamwambia Kiki, we endelea.
Now she knows.
Aya.
She thought she was being very alikuwa anafikiria ye ni mjanja.
Ah, manzee. Manzee una deal na wenda wazimu bana.
Sasa sijui kwa nini anajiunganisha na hao watu na hawezani na hizi vita. Sawa, ametajiwa tu mtoto hivi asha panic. Hawezani, awachane na hizo story and get over it, Pebbles. Just move on. Si ati unakuja hapa, mbona hawa watu wa majua I'll give someone $100. That's what made us start talking about you. 'Cause that's a threat.
Tuone atatoka na ngapi huko. My friend, it's not about coins, it's about pesa.
Uko na baby shower lini?
Okay, Jumamosi, this Saturday, I have a baby shower here at JB's platform. So anasikia vibaya na muuma roho, aliona Glado ametoka na coins nzuri, akatoka na pesa
Guy,
Allah, hata who was paying attention to GLaDOS coins?
baby shower
How much did she get?
baby, ngoja kidogo, wait my darling.
akatoka poa huko.
Let me tell you something. Mimi siwezi mharibia nanio Swale deal yake because najua yuko Kenya. Najua Swale anataka hiyo story ya baby shower. Wache wamfanye. Kwani Glado alipata coins ngapi?
Hata sina habari. I didn't even.
Hebu niambieni Glado alipata coins ngapi? Hata mimi sijui. I swear to my own life sijui Glado alipata coins ngapi. Swale ni mtu wa kutega uchumi. Swale ni ule jamaa wa Mombasa wa kutumia watu. Unaelewa? Na sitaki kuongea mingi akose riziki yake. So Swale wants to use my name apate coins. Alhamdulillah, pata coins because we mwenyewe hujiwezi na huwezi jikimu. Mpatieni. Na siwezi kataa. Never.
Hata wamechosha. We can even move on.
But baby girl, can I tell you something? Mimi hata sijui Glado amepata coins ngapi. Unajua Swale is a user. Yes, Swale the con. Tena
Si ndio, si juzi alikuwa anaambia Sonkei my sijui Sonkei my girlfriend.
ashajua mahali atapata coins. Asha, wacha tusengenye. Ashajua mahali atapata coins zake. Tusimharibie, manake yuko Kenya tayari ameshani beep. Sasa anataka kutumia yeye, anataka kutumia jina langu aseme hey, ati mimi nasikia wivu, yeye anapata coins, ndio maana siwezi, never. Tumwache apate hizo coins, tunyamaze angalau apate coins za mtoto. Mtoto ni mgeni. Yeah.
Niliona Sandra leo, Sandra kametokezea.
Ehe. Ehe. Tell me more about Sandra.
Sandra has come out. She's with her new
Jessica Rabbit, wache ni kufollow.
Problems must find you strong.
Sorry, sorry for that. Sorry. Ehe.
Yeah, so she's in Kenya again. Ako Kenya, she doesn't want to talk.
Sandra.
She's just being the same, ako secret. You know, I noticed about Sandra. Sandra keeps a lot of secrets when it comes to her shit. Lakini anakujanga hapa anajifanya she's tough, she's this, she talks big. Lakini ako na mastress zingine hapo kali.
Pengine amekuja Kenya, lakini Sandra hata hiyo kuja Kenya, I don't think ni kukuja Kenya kwa sababu ya raha. She wants to prove a point. Sio?
Because she's still talking about the same thing.
Ama wewe unaionaje?
Oh, niko na nimenunua S24, nikitaka nitanunua iPhone 16, tafuteni pesa, nilinunua iPhone Samsung Ultra, sijui mzungu bibi, the same story. Hayuko Kenya.
Unajua hayuko.
But si nimemwona hapa Kenya leo, ama alikuwa wapi?
Hebu tuweke video yake. Hebu weka hiyo video. Na nataka kukufundisha kitu kimoja world. Mtu akiwa Kenya na ukijua anataka kugain something from people, unalenga hiyo story. When they get it, we come for it. I want to teach you something. Sawa? Okay.
Got it. I am running.
Umenielewa what I mean? Thank you. Atuendelee. Tuonyeshe hiyo picha, hiyo video ya Sandra.
She looks good though.
Hey, lazima sahii akwe good. Asipokuwa good hapa watu si watamcheka. Hebu nikupanue baby. Hey, she looks good, yeah.
You know, remember last time she was here with Pretty Papi? Alikuwa sijui meno zilikuwa zinakaa si zake, they were big.
Hakuwa fiti.
Nywele haikuwa imefanywa, hachanui.
Ah, Sandra alikuja akatengeneza meno. Zile baby girl zilikuwa ni dentures.
Na hizi sasa zinakaa bit normal.
Ndio sasa alikuwa permanent. Alikuwanga permanent. Ah, ah. Walai mi sicheki Sandra, she's my baby girl.
I know, no, I was saying that I'm just remembering last time hiyo picha she was looking so different.
I'm trying
You could tell hizo meno si zake. But here she looks good.
Yeah, you know dentures, dentures, babe, you know dentures ni rahisi majuu.
She doesn't look
Permanent ni expensive. So ukikuja na zile ukija unapimwa unangojea 2 weeks. Unaona ule demo anaitwa Maria. Wa Maria alionyeshwa na best yangu anaitwa Rose Maseki. Mahali ataenda kuweka meno zake original. Pia alikuwa na zile za kubandika. Unaelewa? Unanielewa?
Yeah, she looks better, yeah.
Saizi Sandra ameweka permanent. Kenya is cheaper.
Yeah, because they fit better.
Unaweza kuta unaweza kuta labda alispend 300,000.
Yeah.
Ehe, and then mweke tukusikie.
Yeah, so hiyo ni update ya Sandra akasema mostly
Unaona, angalia mahali anakulia, angalia, bado hajazoea hizo meno, angalia, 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 angalia. Weka baby. Mind your business, hey baby. Nataka kuonyesha anakula na wapi, anakula na hizi za nyuma. Lakini nani world, I don't think here is Kenya. Unaona mahali anakulia, anaingiza chakula the other side. Yeah. Hakuli direct.
Na hii oh, ni vile maybe ni hii samaki. And she was with some girl.
Hapo si Kenya.
Eh, naficha sudo ndio musini block nikienda kwa live zenyu.
Oh, yeah. Do that, baby.
Kama umetoboa alafu unyonye mboro, unapona after 2 months. But kama unyonyi mboro kama mimi, 2 weeks unapona. So mimi sinyonyi mboro ndo manake.
Asikudanganyi.
Leo na leo ni wape chai.
Tongue piercing, like
Analewa awape chai.
This is not chewing gum.
maskini
Sikukaa kusikia hiyo chai lakini.
Very, very hard. You see, don't buy this. This is kanda. It's not this.
anajua kudance.
This is kanda. Don't go and buy. I don't know where. Go and buy juice.
Usirekodi.
Then when you boil it, no.
Forget about Bishop. The best meat for
No, that's in Kenya, baby girl.
You know me now. I've been even in Cameroon. Go and buy
Ako kwa West African ninio.
Ah, ndio mpya.
Never buy Leave that one.
Nitakupa story.
Those cows, they are tired. You see, chewing gum.
Open for me. Hello.
I love Arrow. That's why I'm chewing like chewing gum.
Hello.
Because I love Arrow.
Open for me, please.
And I know Arrow, you know. I know this is the best Arrow, but the meat. No way.
Mimi sinyonyi na nyonywa.
Forget. The remaining meat, boil it very well.
Thank you.
Boil it, boil it, boil it. But you don't need to, you are paying the strong.
Hii December.
You understand me? You are my people.
Jamani, tena.
So you see, I'm just doing it like chewing gum because I love Arrow. Yes.
Hii December.
Don't buy again. Go normal Kuku's land and buy Panda for Arrow.
Hii December kama una pesa, hauna rich friends, you go suffer.
My Arrow, I buy from normal.
Hii December kama una pesa na una rich friends, you will suffer, my sister.
Look, too hard.
Ooh. Hatukunywi maji, maji tumekunywa January mpaka November.
Nisiambiwe consuming sijui substances.
Oh yeah.
Baby, naomba simu yako. Hii yangu itapigwa sasa hivi.
Nigerian
Unaje torch hii yangu
haina shida, niko hata na power bank.
Mimi pia niko na baby.
Leo tumepackage sawa sawa.
Ndio najua leo mambo ni mengi.
Shida mtaje. So,
Haiko bright. Mbona simu yako iko bright?
ngoja.
Yangu iko bright. Hakuna kunywa maji baby, buruta. Mimi mwenyewe naburuta.
Oh, it's a West African restaurant in Germany.
Ni bless hii December. Huku save.
Yeah, I told you.
Eh?
Ndio maana hiyo samaki inakaa kama raba.
Told you.
Fungua OnlyFans.
Kwani nini imefanyika na akaunti yangu?
Nilikuwa nashangaa mbona hii samaki inakaa hivi kama plastic.
Thank you.
Ndio maana unanitumia.
Yeah, it's a West African.
Angalia hii samaki si kama za Kenya.
Wait, let me mute.
Mi nisikia tu vibaya. Mi napendanga Sandra sana. But ile alinikwaza nayo ni kumtukana Pretty Papi. Pretty Papi is just there like as much as kila mtu ana makosa yake, lakini Pretty Papi si mtu wa kuja live kwa. Mi sipendi watu wa kuanika watu.
Sandra did that, eh? Maybe she was provoked and we don't know.
How baby? And we didn't even see Pretty Papi coming on live and baby, hii wine iko na sukari sana. Yeah, 9.5. Ipeleke kwa fridge, mi siwezi. Eish.
December.
Ama utakunywa my love.
Kama huna pesa hii
Yeah, Pretty Papi bado yuko.
you will suffer.
Sana. Mazee, like baby girl, mi sijaona mahali alimprovoke.
Ona ni
Sandra is the one aliprovoke Pretty Papi. I won't lie. Shika. Hata mimi nitakula na wewe.
Yuko. Oh, alikuja kwa live juzi anasema nini? She was just chilling kwa live yake.
kuku haitaki mayai moja.
Alafu what's going on na history ya Steve?
Occupation kuwagongea.
Steve amefanya nini?
Si walifungwa.
Steve yupi?
Steve Nice. Hukusikia hiyo story? Si alikuja Kenya
Lakini Steve ana looks sasa.
akana nuksi every time. See, that happened in Germany.
What happened? Oof.
So mi sijamuona by the way ametokezea live.
Eh, nani amesema? Nani amesema?
It was ilikuwa live ya Big Daddy leo asubuhi. So this girl came on Big Daddy's guest akaanza tu kuongea because Steve Nice was with that girl Jennifer. Jennifer had a birthday and Steve Nice was celebrating with Jennifer, hata Chicha walikuwa wote kwa ni Airbnb pamoja wakifanya birthday ya Jennifer. Hata alikuja live akakuja
Ngoja kwanza wine. Wine wacha niche.
eh?
So everything was good.
Walai Steve Nasa ako na nuksi sikufiche, eh?
Everything was good. Sijui what happened kidogo kidogo after Big Daddy made your announcement ati he's leaving Meru Pretty alone, hataki kuendelea na vita, no 48 hours is needed. Mtu msichana mwingine akakuja hapo kwa guest akaanza kusema akina Steve wameshikwa. I don't know what the issue was. The story was not clear. They are saying he was driving drunk, sijui Peter Kioi's car. So I can play a little bit to scare, but Peter Kioi came live later on akijifanya ai, hakuna mtu ameshikwa, hakuna mtu ameshikwa. You know, Malisafi went live. Malisafi alienda hapo akajifanya ati oh, wako na cash bail ya 20K sijui nini nini, nimeenda hapo Pangani, Pangani police station mpaka Monday sijui nini, wako pamoja na Kioi. Kioi kidogo kidogo amefungua live ati I don't know what you're talking about, who, what, when, where, because supposedly Kate, Peter Kioi's girlfriend, pia walichapa police, yeye, Peter, Steve, because they were resisting arrest. So hata ati supposedly girlfriend wa Kioi alikuwa ndani. So alipofungua live he said no, nothing happened, but you know Peter is hard to tell when he's telling the truth. Mi nimemzoea ni muongo. But Steve Nice never showed up. Steve Nice hasn't showed up on live, on anywhere, but everybody else has amejitokezea. Peter amejitokezea, Chicha, Peter's girlfriend, huyo Jennifer, but I have not seen Steve. I have not heard from Steve the whole day. Ama mi nililala kidogo. Kuna mtu amesikia story ya Steve? Mumemwona? Seriously, I have not seen him. But everybody else alikuwa involved, nimewaona. Wacha niwaonyeshe. They were just having a good time. Hii ilikuwa birthday ya Jennifer. Unaona? This girl. They were together with Chicha. Even there's a part Steve came. Umemwona? Ona, he was there. Unaona? Ni kama he had just flew in. So that was before. Aya. So after, so Jennifer will also talk. So I want you guys to listen, but Steve hasn't. Ameonekana. Ameonekana wewe si. Mpaka saa hii hajakuja live, hajafanya chochote. Where is Steve? So if Peter was not arrested, si unaona something is off. Ati alikuwa kwa background ya live ya Geoffrey. Sasa leo ameshafika German. I'm confused because this is in Kenya.
Nani amefika Germany? Ati Steve.
Si anasema alikuwa kwa background ya live ya Geoffrey. Na si Geoffrey yuko
Wajua Steve, wacheni niwaambie kitu. Steve unajua yeye hupata ngazi, inaitwangaje zile?
free flight flyer.
Wajua yeye, yeah, yeye alipangi flight, akitaka kwenda kokote anaenda. Unaelewa?
Oh.
Leo ni Sunday, anaweza kuwa ameenda cause alikuwa kuja R&B, alikuwa kuja Mombasa. Amefika Mombasa.
Saa ndio sijui hatujamuona, mi sijamuona tena.
So akitoka Mombasa alikuwa aende kweli kwa Joffrey, then akitoka kwa Joffrey ndo arudi UK, arudi US. Yeah.
Anasema what I'm saying is Jennifer was live kwa Chofri.
Unajua mkundu wa mugaka ni mwepesi sana, ni mtamu. Mkundu wa mugaka unajua umekauka. Yaani ukitomba unajua unatomba senge, si mwanamke. Unajua kuna hizi kuma zingine za wanaume nini mboro nini za wanaume zinakaa zimelegea. Unaelewa?
Oh, ni anasema huyu what I'm saying is Jennifer was live kwa platform ya Chofri na Steve was talking in the background. But you didn't see him.
Maybe come sit here.
Oh, but pia Steve ametuchosha na kiherehere.
Ah, Faith, kwani ni Steve ametuchoka baby.
But him, ai, watu anasema alikuwa anasema ni Peter amemset up ndio atolewe pesa nini nini. Eh,
We, hebu niulizeni kwa nini nacheka.
watu akasema hey, mchungeni Kenya, mkikuja na madollars mutapangiwa madola zenyu.
Muniaje?
Eh? You see, hata comments wanasema ni hiyo ni kazi ya Peter.
Acheni mimi nicheke.
Mwizi.
So this girl, she got a lot of coins on her birthday. Then after that, me the thing that surprised me ni huyu Jennifer.
Who's this? Who's this? Who's this?
She's usually ye ufanyanga, she's just a quiet mostly utamwona na kina Nyakwar,
Amepata coins ngapi?
like over 1.2 mil, oh 2.7. At this point nilikuwa na Zoom, it was 1.2.
Wow.
Like really people came through for her.
Wow.
And if you ever go to her live, she's always just 10 people, 8 people, like even 30 people is a lot.
Eh. Is she a gifter? Is she a gifter?
Not that much, not that much.
Is she a gifter?
Unajua yuko Kenya. Oh, she's a gifter. Okay.
Anaongea. Nimeambiwa Jennifer anaongeanga sana.
Lakini live yake si ati inakwanga na watu wengi sana.
Anakaanga wapi?
Nairobi.
Nairobi. That's a good fucking money.
Yeah, for being for Kenya.
Yeah.
And then Steve was there, Steve alimtolea some cash money, I'm sure.
Jamani, sinipate mwanaume kama huyu ama mwanamke kama huyo mwenye atanipa gift kama hizo zote. Ah,
Yeah, she has always has Zobus on her live, but they are not many.
wow.
So that's why sometimes people say quality over quantity.
Alafu hizo 2.7 kumbuka, exactly, hizo 2.7 kumbuka ni gifts, bado M-Pesa, bado M-Pesa.
Hata Nyakwara alikuwa anasikia kiwaru akasema, I'm very happy for you.
Oh my God. Oh, huyu ni rafiki ya Nyakwar.
I don't know if my birthday, if people will come.
Huyu ni rafiki, huyu ni Steve.
Yeah, Steve was with her. Then after that ndio akadisappear ati ameshikwa.
Kwa hivyo Nyakwar, nani udem na munangana Nyakwar by the way.
Yeah, this is Nyakwar's friend.
Na anatomba na Steve. Unajua Steve ni bisexual.
Sasa mi sijui sababu alikuwa hapo na Chicha,
Ah, usiseme hujui. Ndio mimi nakwambia anakata mbele anakata nyuma. Kwani Tisha ni nani yule? Tisha ni mtu wa mkono.
ni mabeshte sana. Unajua Steve juzi pia alisema ati Hannah will come pick him up from the airport.
Naambiwa ukienda leo Jesus.
Mind you, Hannah is
Nani alisema?
his ex-girlfriend's best friend, right? Steve.
Nani alisema? Mm-mm.
Steve.
Mm-mm.
Ati akasema
Hata Hana alikuwa anaitwa na Peter. Listen baby. Hana alikuwa anaitwa na Kioi. Aja meet Steve na walikuwa Mirema. Sawa? Na Hana wanamwitanga loose person. Upo? Wanasemanga Hana ukitaka kuma ya rahisi na ni kuma tamu, enda kwa Hana.
Akasema Ala.
Yeah.
Steve was with a girl called Jacqueline.
Na by the way ameenda na Lufthansa.
Oh, ashatoka. Ati walikosana kitambo.
Ashatoka.
Sijuzi walifanya video wakionyesha ati we are still friends. Walikosana kwa nini? Vile vile Cheryl alikuwa bestie bestie akijaribu kufilisha Tifidoli.
Sahii uko huko, sahii Geoffrey ametombwa mkundu mpaka uko inside and out. Unajua nanio Steve yeye utomba, hatombwi, utomba.
Ala.
Yeah.
Walikosana kwa nini Black Panther? Yeah, walikuwa on call juzi live. I discovered
Wajua wale watu, wacha nikwambie urafiki wao si eti si eti ni mrembo hivyo. Urafiki wao ni ile hot and sweet. You understand? Yeah. Nothing more, nothing less. Na they can never be friends.
Huyo Hannah and Cheryl.
Yeah.
What do you think about this Hannah look-alike anajiita Hena Banta?
I don't watch her, so I have nothing to say about her.
Oh, okay, yeah. Alikuja live juzi, people wameanza kumtroll, they are saying her name sounds just like Hannah kwa sababu anajiita Hena. So people are telling her change your name because she looks like Hannah Benta. But why is she naming herself Hena Banta? Ndio tu, ni kama anataka hiyo popularity ya Hannah. So people walikuwa anamtroll juzi kwa live yake ati change your name, akasema there's henna in the Bible. Yani ako na mdomo.
Yeah, na wajua kama of course, wajua kama ni vimbelembele.
Akaambiwa ati unajaribu kuiba nyota ya Hannah. Akasema mi niko na nyota yangu.
Wajua Wakamba ni vimbelembele. So alijua kwa nini anatumia hiyo name kutoka kutumia namba, kutumia jina ya watu. That's so wrong.
Yeah, because her name is too similar to Hannah, ati Hena Banta.
Aliweka benta to banta. Huyo ni mchokozi.
So ako na kichwa ngumu. So watu walikuwa huko kwa live yake wanasema change your name, hiyo si vizuri. Hannah is not happy because Hannah went to her live na akaonyesha kwa sura yake she was not impressed at all, but alafu Cindy alikuwa anamchokoza anasema angalia hiyo gari ya Hena, si ni mzuri Hannah? Hannah, si hiyo gari ya Hena ni mzuri? Hapo angalia ile gari anaendesha. So she was not happy. So people walikuwa kwa ma platform zao wakidiscuss, no, that girl, she needs to take that name off, she's using Hannah's popularity. Watu wakaenda kwa comment section wakamwambia hivyo, akawajibu akawaambia mimi ndio niko na nyota, anafaa achukue notes kutoka kwangu. I've been here before her. Yani I was dying. She ako na kichwa ngumu. I'm like, anaambiwa then why name yourself Hena? Akasema because kuna Hena kwa Bible. Ngoja nikuonyeshe.
Yaani, ule demu alikuwa anataka kuiba.
Yani she's just forcing issues.
Okay. Yeye ameiba tu nyota ya mwenzake. To be honest, anataka kuiba hata venye anafuatiliwa ni kuiba tu nyota.
Ona hiyo jina.
That's so wrong. Na ni vile tu huwezi kukalia mtu.
And
But it's so wrong.
na ako na figure too. I don't know.
Hebu weka tusikie.
Cindy has my number. They could have called me.
Ngoja niweke kwa Bluetooth, hii sauti ni mbaya.
Hena. Hana kuna Hana wa Bible.
Where is my stuff? Aki auntie, nimepata homa na sipatangi homa. I feel so bad.
Mafua ama homa fever.
Kuna chest inauma, coughing, sauti.
Nini kunywa cold cup, not cold cup, flu gone.
Ya, ndio nimeshindwa kulala, nimesema wacha nikuje hapa mnione mnafanyaje.
Quick recovery, my darling.
Thank you Lily, thank you. Ona comments.
Usomee.
Uniite hiyo mkutano ningejitetea. Cindy has my number. They could have called me. Hataki ujiite Hena.
Ati
Hana kuna Hana wa Bible.
kichwa ngumu.
Mbona asirudishe jina yake kwa Biblia? Are you a Luo? No, but I love Luos sana.
Nilikuwa naongeza yangu pia.
Mbona ujiite kama wewe? Kwivo. Kwivo. What is your name in the ID? Hata umejiita jina ya mtu mwingine. It is in our traditions. You are named after somebody. Alisema ujiite Susana. Nitajiita. Akadhange kare. Katumwa majambazi
Nishaiona.
wakuja wakusalimie. Not unless wakuja hapa kwa social media, but physically I'm good. I'm good. Physically, I am good. Physically, I am good. I'm well guarded. Akusalimia, walisalimia wapi? I always same pin my locations. Mbona wasikuje mahali niko? Niko Meru, nilikuwa Thika, nilikuwa Ruiru, nilikuwa Juja. Kwani hao majambazi wako wapi? Wa kutumwa. Kuje, akuje tumenyane. Akuje tupimane nguvu. Uko na kilo 58.
Ati akuja tupimane nguvu.
Eh, kuja. Nyota gani? Uko na nyota mingi kumliko.
Aya, umesikia?
Enda amechukua zangu. Enda anaweza chukua zangu, si mimi naweza chukua zake.
Wa?
Munga iko tonge. Wanasema wataripoti account. It's alright, I'll just create another one.
Yani ni kichwa ngumu. She's a Meru girl, si Mkamba auntie.
Lakini
Mwambie Shiro, hii mapangale itatembea.
wait, wait, wait,
Good girl.
Eh?
wait, wait. World, wait. Nono anatuambia ni karao. Ndo maana ako hivyo.
Oh, she has a attitude bwana. Ni karao na juzi nilimwona kwa gari ingine mzuri sana.
Eh. Okay.
Umesikia ati ni yeye naweza kumpatia nyota, si yeye anaweza nipatia nyota.
Ah, maisha basi huyu ambiliki huyu.
Ati good girl.
Ai, huyu ambiliki. Huyu hataambilika.
Hey.
Kama ni karao ambiliki.
And she's older, she's a bit older than Hannah, and she has her own money. Supposedly she's doing well for herself. Oh, Anna,
Umesikia amesema yeye ndio atakupea ana nyota.
si ndio? Imagine the audacity. Akizi Hannah ameboeka. Huh? Na unaona live yake inapata watu watu. Naona hiyo live goal yake ni kali.
Unajua Hana hawezi mpeleka mahali juu amejiita Hana Bantu.
Hena,
Tena Hena, si Hana.
Hena Banta
Aki nikachokozi aka kasichana.
sana, kichwa ngumu.
Nikwambie, na hivyo ndo atakuwa na nyota.
Hata Hata she was not humble. She's just come ako na comeback deadly deadly. Anaambiwa wata report account, nita create ingine.
I love that.
Hivyo ndio amesema. Ameambiwa change jina, akasema hii jina iko kwa Biblia.
Oh my gosh. Hebu tuendelee.
Ah, Mindanchi, mshatumwa eh? Kujeni, come as you are. I want to be kind. Ana uchungu, I wonder.
Because you named Henna. Hello.
Oh, naiweke private. How do I put it private? Get backup, we follow. Sawa, let me create backup. You follow me. So just a name for the backup. Weka kwa hiyo backup account yangu. We love you, I love you birthday. Yes, ama account isalimiwa. Ni sawa, but ama device niweke backup ama niweke private. They correct.
Nikaenda kwa Hana ni kuona anafanya nini.
Okay.
Guys, why we
Guys, siwezi risk account yangu, never. Guys, siwezi risk. Hey, eh. Siwezi risk.
Cindy akakuja naye
Hi.
Hauonekani.
guys, naye Cindy alienda kushukwa hairstyle exactly ya Hana.
He.
Alikuwa kwa saloon akiambia saloon.
They did it purposely. They did it purposely.
Yeah, akide wanachokoza Hana.
Another ipatapata.
Ndio unaona Hana amestuka hivyo.
Eh, wanamchokoza.
Unaona hairstyle alienda kushukwa tu na alikuwa alipokuwa kwa saloon alikuwa anaambia hao watu nataka kushukwa kama Hana Benta, akaonyesha picha ya Hana. Now she was requesting her. Abu sikia vile Hana ameudhika, hata hakutaka kusema anakaa vizuri. Unaona vile ameshtuka,
Eh.
How are you?
I'm good. Kwani unaenda?
huku anapambana na Hena, huku anapambana na Cindy.
Birthday Evans.
Na Cindy anafanya tu kusudi, imagine.
Ni ya leo ama?
Eh?
That's so wrong. And then you have those friends that don't even tell you that I'm going to shukua your hairstyle.
Yeah.
They just come boom and show it on your friend.
So ndio anamuuliza unaenda wapi?
That is being a hypocrite.
Akasema kwa birthday ya Evans. Birthday ya Evans ni next week.
Next week.
She's so annoyed, you can tell.
Sawa, nilichajie Lion alafu
Unakaa poa lakini uko white.
Ati unakaa poa.
Mimi nimepata universe. Eh, uko white. Change filter.
Si ni filter anatumianga kila siku.
Alafu na hand.
Ai,
Eh, nimepata universe kwa ile account. Nimeend live saa hii tu.
Kwa oh, hii ni account ya. Kwa nini umeend live na?
Ndio hii.
Why are you not live?
Nimeend live kwa sababu siwezi cheza na Zimba na hii account.
Sawa, nimeona.
Ama tuende tucheze na utajoin kina Tizian.
Ndio maana nimekuja live. Niliona mna struggle kupata mtu.
Eh, tunatafuta mtu basi, wacha wamalize hii tuingie.
Sawa, guys. I don't know why I'm white but mimi sina nini.
Tupanguze screen ama uweke filter ingine.
Yeah, hakuna filter ingine. Sijui kwa nini filter yangu inakaa hivi guys.
Na ukitoa bila na ukae na ukikaa bila filter, cause mimi sina filter.
Hey!
unaona hizo shade.
Uko na iPhone na wewe siwezi. Ah, hiyo bila filter.
Ebu change basi filter basi nitakwambia yenye inakaa poa.
At least hebu rudisha hiyo ilikuwa. Hiyo inakaa better. Rudisha. Yenye ilikuwa.
Hii.
Hiyo ingine sasa. Hiyo inakaa better. Hebu imark alafu jaribu zingine. Hiyo inakaa poa. Hebu jaribu sasa zingine.
Na hii si tunafanana.
Oh my God. That's even worse.
Hata hiyo iko sawa. It's me mambo.
Ati si tunafanana. Sahii ameshuka kaa yeye. Na saa anataka kufanana na quality camera ya nani? Hana.
Kwani nimesuka kama sijasuka kama anapenda.
Hata hiyo iko sawa.
She's lying.
Sawa, acha nikae na hii.
Ati sijashukwa kama Hannah Benta, lakini kwa salon aliambia huyo mama amshuke kama
Wanamaliza game.
Ni style hata inaye inaonekana baby girl.
Hana.
Ni vile Anabenta imemtoa tofauti na yeye ako na kichwa tofauti.
Mlirudiana?
Hata hairstyle tunaiona the same.
Na vile ameifunga differently.
Masemi hata nashindwa mnakaga na primitive friends like this ones aje. Mi siwezi.
Ati sasa hata she's so annoyed. Sa hiyo anapambana na Hena, ako huko kwingine anaongea vibaya.
Amehang. Ana mlirudiana?
Nimerudi, nikashangaa guys, nimeona mtu amenitumia M-Pesa, ngoja ni confirm M-Pesa.
Ana leo ako na nyota we.
Today was my day.
Mungu.
Today was my day. Niambie, today was my day. Cindy, sasa nimerudi. Cindy,
Yeah.
She's not happy sababu Hana hajamwambia nywele yake inakaa poa.
I don't want to say it here.
Give me tips of getting mula.
guys,
Aya, nikaenda huko.
Komanda ni nani? Hapo Mwiti ako wapi? Tena please. What should I do? TikTok trends, thank you.
Sa unaona comment section how they lie. Kwa sababu you know why I went to Hana to see what people were writing, kwa sababu comment section hapa walikuwa wanamchocha, anasema wanakuripotia account, account itaenda. Kumbe, so when I went to check on Hana, she was just playing a game, na comment section bado wana insist account itaenda. So they were lying. Oh, you know her personally, Chichi? Comment section ni wabaya. Unaona itaenda haki. Weka private. And weke account itaenda.
Na alikuwa anakunywa wine. Nishampenda huyu msichana. Alikuwa anakunywa wine.
Ati?
Alikuwa anakunywa wine.
Ye ukunywa.
But they guys gift us. Aki yeah, 149 people. So just gift my guests. Wa giftini hawa guests wangu si vizuri. Like, you know me, I love world from the bottom of my heart. I love Kiki. You know, these are the people who engage when we are on live. Kiki nimemwelewa leo. Kiki alikuwa bara matangani, ametoka kuzika babu yake. She was tired and she cried.
Oh, pole.
Even zooming for me. Na amechoka. Giftini perfume, flowers, anything you can. Giftini world. Mi hata msini gift.
Alafu aka end live.
Aliogopa.
Aliogopa. Na saa hiyo akina Hana tu wanacheza game.
Prince, Prince nimelewa kama umbwa. Ukiniona hivyo, mmeshalewa. Wine za Ujerumani zinaleweshwa kama zinalewesha kama umbwa. Shaba.
Kwani ume import, umepata wapi hiyo?
Guy, baby, world. So you mean you don't know I import Wine from Europe? Not even wine, alcohol.
I know you. I thought you import makeups and beauty.
It's not makeup, say makeup, say makeup, not makeups, baby girl.
Sikujua pia wine. Makeup and beauty products. Kumbe ni wine too.
Baby, wine ni zangu wakati na nini na import products naekanga wine.
Okay.
So I had to put wine za Christmas na nishaanza kuzikunywa.
Save some. Save it.
Ugerman, wine za German ni chupa moja nimelewa, nimeshindwa, nimefungua ingine imenishinda. So naambia Johnson akunywe pia aelewe, tulale tukiwa tuputupu.
Ni strong. Yeah, uta blackout.
Mama wa Facebook wapendagi kuniona niko na maneno.
Lakini ni na the uzuri wa wine huamki na hangover mbaya.
Hata mi guarana siamkagi na hangover.
Oh.
Razan hivi hivi. Ah, tuendelee my love. Huyu Jamila hataki kuongea, wacha tumshushe.
So hiyo tu ndio nilicapture about Hena na Hana, hiyo ako ka beef.
Enda ingine baby, you have so many wherever. Me I'm here, I'm alert. Nikilala nitakwambia uende ufungue live.
Yeah,
Let's go. Tuende ingine. Hebu shika hii.
okay. Ulisikia what Lady J said about Meru Pretty? Do you want to hear or no? She wasn't talking bad. Let me put it because inahusu, she was being
Okay, while usifikiri I was shifting from where I was sitting to this place, alafu nilikuwa nimejimute. Sorry. Ehe, what are you saying, baby? Ngoja kidogo, ngoja 1 minute.
sasa
Endelea kuongea.
Okay guys, nitawawekea what Lady J said about Meru Pretty because Sonke came one time. Thank you, Lily Lily. This is a very cheap wig. If you knew how much it was, you would laugh. This wig is only 1,500 Kenya shillings and it looks good. And I've had it for a year. Yani sema ile ni kitu nimekaa.
Wigi umeletea iko wapi? Thank you, lovely. Please giftini, mwagiftini at least mwapatie morale. Imagine unapiga story hapa and then you're not gifting them.
Thank you, lovely.
It's not fair. Just gift kidogo tu yenye uko nayo. We don't mind. You know, these are my girls.
Wana gift.
At least you know these girls, unaona nilikuwa nimemtumia request ili akuje. So please gift, msiwaache tu hivyo. It's very sad muache wametoka bila kutoka na 1000. Ngoja niweke hivi ndo at least muwaone wote. Gift them.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.